Tunapojenga miradi hii ya maji kwa wingi, tunategemea kuzalisha maji machafu kwa wingi pia. Kwa hiyo tutayaleta maji hapa kwa ajili ya kuzalishwa na yaweze kutumika tena kwa mara. Tegemea kabisa kwamba baada ya kuwa recycle yatafanya kazi nyingine na tutaondoa harufu na vitu vingine katika majumba yetu ili waweze kuleta maji hapa. Kwa mkoa wetu hatukuwa na sehemu hiyo ya kutibu maji. Kwa hiyo miundombinu kama hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyoeleza, maji yale ya mwisho kule yanakuwa ni maji safi na salama na unaweza kuyatumia hata kwa kunywa. Yes. Yale maji ya chooni yale, mwisho wa siku kule mwisho yanakuwa ni maji safi na salama na anaweza akatumika kwa chochote kile mpaka kunywa. Kwa hiyo hapa tunafanya kama wanaita recycle. Yaani tuna recycle. Hapa hatutumii dawa yoyote. Hatutatumia dawa yoyote. Maji yatajichuja yenyewe kwa kuwa masafi. Hata maji yetu ya mji wa Vwawa Mlowo, yale machafu yataletwa mahali hapa ambapo ni salama. Lakini cha kuongezea, kama alivyosema mkurugenzi mamlaka ya maji safi, tunategemea kuwa na mradi mkubwa wa maji ambao katika mji wa Tunduma, kama jinsi mlivyosikia kwenye vyombo vya habari, tunatoa maji katika mto Momba. Kwa hiyo mji huu wote ukiwa na maji haya safi, maji haya safi 80% maji machafu. Kwa hiyo tunategemea basi wananchi watanyonya yale maji machafu na wataleta maji hapa yatibiwe ili yafanye kazi zingine ikiwemo kumwagilia na kazi za nyingine za kijamii.
Maji baada ya recycle kule mtajenga bwawa ili kuweza kuyatunza au mtaweka ma tank makubwa? Maana najua baada ya kuwa recycle lazima kuwe natakiwa kuwe na sasa, sijui mtafanyaje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa recycle ndio.
Lakini la pili kwamba watu watakaoleta uchafu hapa watalipia, kwa sababu pamejengwa kwa gharama. Je, akishaingia hapa watalipia au itakuwa free?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama maswali hivyo mawili, kwa sababu yale maji wakisha nani, kuna kamati ambayo imeundwa mahali hapa ambapo nao pia watakuwa wanachangia wanapomwaga maji hapa. Wanapochangia wanamwaga ili kwa ajili ya maintenance na vitu vingine. Lakini maji yanapotoka kule chini, of course yataelekea sehemu nyingine, kuna bustani. Kwa hiyo mtu anaweza wanalima bustani, watalima bustani na vitu vingine ili maji yaweze kutumika, na mengine anaweza kaenda mtoni. Lakini vingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Wizara ya Maji tuna taasisi ndani ya wizara. Tunao wenzetu wa ubora wa maji na wenyewe watakuwa wanakuja mara kwa mara kuangalia vile viwango na viwango vinavyotakiwa kwa maji.
Mtambo ni wa kipekee kabisa. Tangia tuanze kujenga huu, kuna vitu ambavyo vimeongezewa mbele zaidi, sio kama mingine tuliojenga mikoa mingine. Hii kuna vitu vilivyoongezewa mbele, hata unapopima maji yanayotoka kule yako tofauti kabisa kwa design ilivyo. Ni kabisa mtu anavyonyonya maji taka huwa kuna harufu inatokeaga, lakini harufu ishakuja ikaingia hapo ikachanganywa, inayotoka hapa haitakuwepo. Lakini kingine pia ilivyo designiwa, yale maji yanavyokuwa hapa, kuna wadudu wanakufa kwa mionzi ya jua.
Haina. Ipo kabisa. Hujawahi kwenda Dar es Salaam mwaga?
Sisemi jua, ni mionzi ya jua, wale wadudu wanakufa kabisa. Kwa hiyo hata wale ambao watakaokuwa wanachukua hii sludge ambayo iko hapa wakaipeleka pale kwa ajili ya kukaushwa, watakuwa wako sahihi.
Yaani tunatoa ile layer ya juu, ile mingine yanaenda.
Yakitoka kwenye kukaushwa zaidi, yanakuja kwenye store ambayo yanahifadhiwa kwa ajili ya kwenda mashambani. Mbolea hiyo manake.
Tumekuwa tukipata tatizo, shida sana maji taka, kwa sababu mimi binafsi ni mmiliki wa hoteli, kwa hiyo tunashindwa kuyapeleka wapi maji taka mbali ya mle majumbani. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa mradi huu, utatusaidia sana kutukomboa sisi Wanatunduma na Wanasongwe kwa ujumla.
Sasa haya maji yatachujwa hapa, yataingia hapa, yakia kwenye tanki ile pale la mwisho. Mimi nikiombe isiwe process ya leo wala kesho. Hii bwawa letu la asili hili, kama ingejengwa kinga maji hapa yakaungana na haya na mengine yakavunwa pale, tungeweza kurudisha bwawa letu la asili. And then kwa sababu hayatakuwa maji salama sana, lakini kwa kulisha wanyama pamoja na kumwagilia na kufanya mji wa Tunduma ukapata wala bwawa lake asili, ingeweza ikasaidia. Hivyo pengine walichukue hili maji yatakapotokea hapo, weke kinga maji pale, yaingie pale, basi Kuweza kutuza kuongeza maji katika mji huu. Umesema nafaa kunywa. Kama nafaa, watu wengine tusije kufika watu wote hawatashindwa. Kuna shida ya maji hapa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mradi tumeupokea na wapongeza sana sisi.
Mshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri kwa kusaidia na wenzetu serikali ya Ujerumani kwa kutoa shilingi milioni 482 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mradi huu kwetu tunaona ni mradi mzuri na mradi safi kwa ajili ya kutibu maji safi na salama. Sasa mradi huu tunaona utasaidia takribani wilaya ya Momba, wilaya ya Ileje na wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo takribani watu kama 900,000 na kitu tutaweza kusaidia mradi huu, kwa sababu wilaya zote hizi tatu hazina sehemu ya kutupia maji taka.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.